Homa hai! Hey, hey, hey. Asanteni. Nataka kutoa shukrani kwenu kwa nikaribisha siku ya leo. Nilikuwa nimeenda ziara huko pande ya Dubai. Nimekaa wiki moja huko. Nimekuta marafiki wengi zaidi ya Wakenya. Wameniweka huko. Nimekaa nao. Wengine ni Wakenya. Mmepokea? Mmepokea? Wameniambia wako na nyinyi kwa hali na mali, kwa yale majimu mnapigania. Sawa. Sasa baba amerudi. Simerudi nyumbani. Simerudi nyumbani. Sasa mara ya mwisho tulipokuwa hapa Kibera wakati wa maandamano, walijaribu kuzuia sisi kufika Kibera. Tulitoka Kawangware tukaingia Kangemi. Tulipofika pale na Nakumatt Junction wakaweka roadblock. Nikamwambia mimi najua panya route ya kuingia Kibera. Tukarudi showground. Nikamwambia kuteni sisi huko mlangoni pale kwa daraja. Tukaingia hapa. Na nyinyi mlionyesha kwa hali na mali siku hiyo ya kwamba mnataka mabadiliko. Sio? Mlizungumza vizuri sana. Alafu baadaye tukaenda kule upande ya Mukuru kwa Njenga. Kisha tukapita mpaka kule Pipeline. Walijitokeza wakaja na mabunduki na risasi, wakapiga gari yangu risasi 10 10. Walikuwa wanakuja kufanya njama ya kuniua mimi, lakini Mungu halali, Mungu wa asmani, wanapiga gari na risasi narudi kwao, wanapiga risasi narudia wao wao. Wakaangalia, baadaye wakatoroka. Huyu kijana alikuwa anataka kuua mimi, anataka kule Sugoi. Alitumwa. Yeye hanijui mimi, yeye hanijui mimi, mimi sina haja na yeye, na haja na wale ambao alituma yeye. Si wale ambao alituma yeye. Mmoja alikuwa anaitwa Bwana Kome, na nilishaambia Bwana Kome koma kabisa, na Kome akazidi. Nimepeleka yeye kotini kule Uholanzi, kule ICC. Huyu ni muuaji, hastahili kuwa polisi mkuu katika Jamhuri ya Kenya. Yule jamaa anafaa awe katika jela. Ana hasira mingi zaidi. Anasema Raila anachukia mimi sababu mimi ni Mmeru. Mmeru, Mmeru. Si mimi niko ni marafiki wengi sana wa Meru. Mimi niko ni wa Meru marafiki chungu mzima. Najua wa Meru ambaye wanasimamia haki. Gitobu Imanyara, rafiki yangu. Rafiki yangu kabisa. Hata Kiraitu Murungi tulikuwa naye. Sio? Dr. Laibuta tulikuwa naye. Tuko na Wameru mengi zaidi. Kwa hivyo Bwana Kome, koma kuleta siasa ya ukabila.
Una maswali mengi, kwani wewe ni polisi? Sema msu.
Wewe ni askari. Wewe ni askari. Usikubali kutumia vibaya na wanasiasa. Wacha siasa kwa wanasiasa. Wewe kazi yako ni kulinda wananchi, maisha yao na mali yao. Hiyo ndio kazi ya polisi. Mshahara yako ni ushuru yangu, ni ushuru yetu.
Mshahara yetu ushuru yetu, nyumba pale unaishi ushuru yetu, hiyo gari unaendesha ushuru yetu, ofisi pale ambayo unakaa ushuru yetu, ile chakula unakula, ile bunduki unabeba, risasi, wewe ni mtumishi wetu, wewe ni mtumishi wetu, wewe ni mpagazi wetu. Sawa sawa. Sasa wakati ile sisi tulikuwa tumetembelewa na viongozi wa kanisa Wakatoliki wakiongozwa na Askofu Anyolo na Askofu Kivuva na Muheria, walikuja kukutana na sisi, wakatuomba ya kwamba sasa tuko katika kipindi cha Pasaka, tunaomba nyinyi mhairishe hii maandamano kwa heshima ya Wakristo. Tukawasikia. Waislamu vile vile walituma ujumbe, wakasema tuko katika mwezi tukufu ya Ramadhani inaenda kuisha sasa, inakuwa kama mnafanya maandamano hata iftari hatuwezi kufanya. Wakatuomba vile vile muhairishe mambo ya maandamano. Sawa sawa. Hawa ndio sababu ya sisi kuahirisha. Sasa
Raila usiache maandamano, Raila usiache, bado maandamano.
hello, hello. Sasa yule bwana Ruto ambaye alisema tutajua hatujui, yeye alipoona kama amekabwa koo, sasa akajua jina yangu. Alikuwa anaita mimi ile mtu wa vitendawili, ile mtu wa waganga. Maria akasema nimeuliza ndugu yangu Raila Odinga, I'm asking my brother Raila Odinga to agree that we engage in dialogue. Akasema sasa mimi si mtu wa waganga, sasa mimi si mtu wa mtendawili. Sasa amejua jina yangu, sasa anajua jina yangu. Akaomba ya kwamba ako tayari kwa mazungumzo kwa yale maneno. Tukamwambia yeye ya kwamba sharti ya hiyo haikuwa ni sababu ya sisi kuahirisha. Sababu ilikuwa maombi ya kanisa na maombi ya Waislamu. Sasa yake hiyo ikaingiana na wale. Tukasema kama unataka mazungumzo, tuko tayari. Tuko tayari kuzungumza, lakini sio ndani ya bunge. Tutazungumza nje ya bunge. Maanake bunge mnatumia pesa kununua wabunge, mnapiga wabunge mnada. Hatutaki, Hello? Hello? Hello?
Mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu,
Hello? Hello?
mkono juu, mkono juu, mkono
Hello? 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 Hello?
mkono juu, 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 mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Baba. Na wazee munataka nani? Hadi wamama munataka nani?
Hello? Hello? Sasa tukamwambia tuko na maneno muhimu, swala nyeti ambayo tuko nazo, tukamwambia ziko nne. Kwanza tukamwambia mambo ya gharama ya maisha kwa wananchi, bei ya unga, Bei ya mafuta, bei ya sukari, karo ya shule, yale yote tukaunga pamoja, tukasema gharama ya maisha. Pili, tukamwambia tunataka sava ifunguliwe. Hello? Hello? Tatu, tukamwambia kwamba wale macommissioners ambaye walitofautiana na Bwana Chebukati, Bwana Chebukati, wale wanne warudishwe kazi. Sawa. Alafu nne tukasema hii kununua wabunge, kupiga mabunge mnada hapa na pale mpaka ikome kabisa, mpaka uheshimu sheria ya ubunge. Mbunge kama alichaguliwa kwa chama cha Wiper miaka 5 ndani ya bunge kwa Wiper. Kama alichaguliwa kwa muungano wa Azimio, Wiper, Jubilee, ODM, CUP, mpaka miaka 5, hiyo ndiyo kandarasi. Akitoroka akienda ng'ambo ile, arudi kwa wananchi achaguliwe mpya. Sawa. Hiyo ilikuwa ni masharti manne ambayo tumeweka pale kwa majenda. Sasa tukasema tunataka tuteue watu wa saba, na wewe vile vile leta saba, saba saba, na wakutane nje ya bunge. Tukateua wa saba yetu, si mliona wakiongozwa na mheshimiwa wakili Otiende Amollo. Si mliona? Si mliona hawa pale? Tukaweka hawa tukaweka pale vile vile nini wabunge wengine kama yule mbunge wa Malindi Amina Mnyazi, tumeweka seneta wa Nairobi Bwana Sifuna, seneta wa Kitui Bwana Wambua, seneta wa Narok Bwana Ledama. Sasa tukaweka wakili Millie Odhiambo, alafu tukaweka Bwana Pkosing, mjumbe wa kutoka kule Pokot. Sasa wale ile delegation yao ambayo wanaweka kwa madharau, wanachukua mmoja wetu ambaye ni mjumbe wa Jubilee. Jubilee yuko ndani ya Azimio, wanaweka na anaitwa Bwana Keynan ati kama mwakilishi kutoka pande yao. Tukasema bwana, wewe umechukua bibi yangu, umeenda naye huko, nalala naye, alafu nakuja kufanya kesi yangu ya shamba yangu na bibi yangu kama ni legacy yako. Sio ni madharau? Sio ni madharau? Mtu amekunyang'anya bibi, alafu anakuja hapa kwa kesi ya shamba yako na anakuwa bibi yako ndio shahidi yake. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki kweli? Sio ni matusi? Sio ni matusi? Tumemwambia bwana, hiyo haiwezekani. Bwana Keynan hawezi kuwa delegate ya Kenya Kwisha katika mazungumzo kati yao na sisi, sivyo? Sivyo? Tumewambia hiyo haitafanyika, hiyo haitafanyika kama namna hiyo. Hiyo mazungumzo ikae, sikae, sikae. Sasa hiyo mazungumzo wanasema iko stalemate, wanasema wako tayari kutoa Bwana Keynan kama tutakutoa Bwana Pkosing. Bwana Pkosing ni mjumbe alichaguliwa kwa chama ya CUP ambayo iko ndani ya Azimio. Wanasema ati wanaomba talaka, lakini hawajaomba talaka kutoka kwetu. Hatujaona barua ya talaka, hawajaomba. Hata kama hiyo chama kama inatoka, Bwana Pkosing hakuna haki ya kubaki ndani ya Azimio. Tumeelewana sawa sawa? Kwa hivyo tumesema Bwana